Msanii Alikiba atajwa kama mfano kwa wasanii wengine katika wasanii wanaotoa nyimbo zenye maadili ikiwemo upande wa audio na hata video zake, huku akisifiwa kuwa hajawahi kuimba maneno yenye matusi au kutoa video yenye picha za watu wakiwa uchi. Hivyo wasanii wengine washauriwa kuiga mfano wa msanii huyo. Hayo yamesemwa jana Machi 14 na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza na katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa Bwana Godfrey Mngereza walipokuwa wakifanya mahojiano na Clouds Media katika kipindi cha XXL, ambapo waliamua kufunga na kusema sababu kubwa za kuwafungia wasanii wengi nyimbo zao. Naibu waziri Juliana Shonza alisema, na nukuu, "Kwa mfano Alikiba ni msanii mkubwa na wa kimataifa na amekuwa akiwakilisha vyema nchi sehemu tofauti tofauti, lakini mbona haimbi lugha chafu katika nyimbo zake wala video zisizokuwa na maadili? Sisi kama wizara tunataka sanaa iende pamoja na ukuaji wa maadili ya nchi. Tutoe burudani lakini tulinde utamaduni wetu." Mwisho wa kunukuu. Hivi karibuni wasanii 15 walifungiwa kucheza nyimbo zao katika vituo vya habari nchini, huku Roma akifungiwa kabisa kufanya kazi zake za muziki kwa muda wa miezi 6 kutokana na kushindwa kufuata masharti ya kubadilisha wimbo wake wa Kibamia. Endelea kusubscribe kwenye channel hii hapa ya SamMisago uendelee kupata updates zote ndani na nje ya Tanzania.